Mkutano wa viongozi wa Kenya Kwanza ulimpa fursa Rais William Ruto kujibu gumzo ambalo limekuwa likianika awamu yake ya urais kwa njia yenye tashwishi baada ya mbunge wa Fafi kupendekeza muhula wa urais kuondolewa. Pendekezo la kubadilishwa kwa katiba kumeonekana kumkera Rais Ruto ambaye ametaja pendekezo hilo kama lenye ubinafsi wa hali ya juu.
While enjoying that freedom, and I will not ask anybody not to say whatever they want to say, but on matters changing the constitution, I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go.
Rais Ruto amesema jinsi alivyopinga mapendekezo ya BBI ndivyo anavyopinga mapendekezo ya kubadilishwa kwa katiba na kusema asihusishwe kwa vyovyote kwenye gumzo hiyo.
I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution.
Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikue ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio aweze contest.
Mbunge wa Fafi Salah Yakub alianzisha gumzo la kuondolewa kwa muhula unaofaa kwa rais wa taifa, swala ambalo rais ameonekana kukereka nalo na kusema haliwezekani chini ya uongozi wake.
I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch.
Hata hivyo, rais na naibu wake Rigathi Gachagua wamewaomba viongozi wa Kenya Kwanza kujukumika katika utendakazi wao ili wafaidi wananchi waliowachagua.
A member of parliament position is a very premium position. Don't squander it. As I told you before, make use of the floor of the house, make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation.
At all times, the president will engage you, and as we look at the events ahead, he decided that you come and he engages you and you engage him so that we all move in the same direction.
Don't wait until it's too late. Or you can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado hujasema anything.
Ni kikao kilichowaleta pamoja viongozi waliochaguliwa kwenye mrengo wa Kenya Kwanza ili kuwachagua wawakilishi katika bunge la Afrika Mashariki.